Basi kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Natumai Mwenyezi Mungu amemlinda, amempa uzima, ndiposa tumekutana mara tena. Na kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima huu ili tukaweza kukutana tuelimishane tena. Na siku ya leo ningependa tuzungumzie mambo kiasi kuhusu ndoto. Na siku ya leo ningependa tuzungumzie ndoto 15 ambazo ni hatari kwenye maisha yetu. Siku ya leo ningependa tuzungumzie aina 15 ya ndoto ambazo ni hatari kwenye maisha yetu, ambazo ukichikuta kwenye aina hiyo ya ndoto lazima uwe uamuke na uingie kwenye maombi kwa ajili ya kupigana vile vita. Sasa moja kwa moja, kabla sijaingia kwenye mafunzo, tutaanza na maombi. Tuamini. Baba yetu mtakatifu, ni katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakuinua, maana wewe ni Mungu. Ni asante kwa wakati huu ambao umeuandaa ili nikaweze kuelimishana na ndugu zangu na dada zangu na wote ambao wanafuatilia ujumbe huu, watazamaji wangu wote kwa ujumla. Ni asante kwa kuwapa uzima, ni asante kwa kuwalinda. Tazama, tumekutana tena kwa ajili ya kuelimishana ndoto, aina ya ndoto 15 ambazo ni hatari kwenye maisha yetu. Ee Mwenyezi Mungu, wache ukatuongoze katika somo hili ili Bwana, kila tunalojifunza Bwana, wakati mwingine tusije tukashindwa nalo. Ni asante kwa kuwa unastahili sifa na hakuna mwingine kama wewe. Na ni kwa damu ya Yesu Kristo aliye Mwokozi niomba na kuamini. Amen. Basi wapendwa, moja kwa moja nimetaka tuingie kwenye mafunzo, na kabla sijasonga, majina yangu najulikana kama Mchungaji STEPHEN SITUMA. Mwenyezi Mungu amenilinda ndiposa tuko na wakati huu ili tukaweza kujifunza. Nataka kujifunza ndoto 15 ambazo ni hatari kwenye maisha yetu, na moja kwa moja nitaanza na ndoto ya kwanza ambayo ni hatari wakati unapochikuta ndani yake. Ndoto ya kwanza, unapoota unatembea makaburini. Bwana asifiwe. Wakati wowote unapoota unatembea makaburini, unatembea kwa wafu, jua ya kwamba maisha yako yako hatarini, jua ya kwamba mipango yako iko hatarini, jua ya kwamba biashara yako iko hatarini, jua ya kwamba kazi yako iko hatarini. Bwana asifiwe. Wakati wote unapojikuta kwenye makaburi, jua ya kwamba kuna kitu ambacho maadui hawataki kuonekane, wanataka wakisike katika makaburi. Bwana asifiwe. Huenda ni huduma yako, huenda ni roho yako, huenda ni maisha yako, huenda ni watoto wako, huenda ni biashara yako, huenda ni jambo lolote ambalo uko na kusingira wewe, jua ya kwamba ama ndoa yako, jua ya kwamba wakati wote unapojikuta unatembea kwenye makaburi, maadui wanawinda jambo kwenye maisha yako. Kuna jambo ama kuna jambo ambalo maadui wamelilenga kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, kwenye watoto wako kadhalika. Huenda ni masomo hata watoto wako. Utakuta kwamba huenda kikafula watoto wanakataa kusoma, kikafula sijui nini, mambo yanatokea yasiyoeleweka. Jua ya kwamba hiyo ndoto ya kutembea makaburini sio ndoto ambayo ni nzuri. Unapojikuta kwenye ndoto hiyo unatembea makaburini, unatembea kwenye wafu, amuka na uanze vita, kuingia kwenye maombi, uanze kupigana vita. Bwana asifiwe. Ndoto ya pili, wakati wowote ukiota unakula kwenye ndoto. Wakati wowote ukiota unakula kwenye ndoto, huenda unakula nyama, huenda unakula mikate, huenda unakula chakula chochote kile, jua kwamba ni hatari. Haistahili kukula kwenye ndoto, maana kuna maisha yako ama kuna jambo mahali litakuwa hatari. Huenda ni sherehe inayoandaliwa isiyostahili, huenda ni jambo ambalo sio la kufurahisha. Bwana asifiwe. Kukula kwenye ndoto ni ishara ya hatari. Jua tu kwamba wakati wote ukiota uko kwenye ndoto, unakula kwenye ndoto, unakula nyama, unakula mikate, unakula nini, chakula chochote kile, jua kwamba ni hatari. Kila ambacho utafanya, inuka, uingie kwenye maombi, mwambie Mwenyezi Mungu, Bwana, naomba ukanipiganie vita, iwapo ni ishara ya vita ukapata kunipigania. Hiyo sio ndoto nzuri. Ndoto namba 3, unapoota unapanda mlima kwa kung'ang'ana ama kwa kupambana. Wakati wowote unapoota unapanda mlima, unakwea mlima kwa kung'ang'ana, unapambana, unapanda ukitereza, ukianguka, jua ya kwamba maadui wamejaribu kuzuia jambo fulani kwenye maisha yako. Huenda kikazi, huenda kibiashara, huenda kimaisha, huenda kihuduma. Adui, jua kwamba kuna jambo limelengwa na maadui katika maisha yako. Kuna jambo ambalo umelifanya, huenda ni mradi ambao umeanzisha, huenda ni ujenzi, jambo lolote ambalo umelianzisha katika maisha yako, Huenda umelianza, lakini maadui nao wanataka kulisuia, wanaweka vikwazo mbele ya hiyo jambo, wanaweka ugumu ile jambo hilo lisitimie. Sasa hapo ndipo utajikuta kwamba unaenda kwa kung'ang'ana, unapambana, unasonga, unakurudisha nyuma, hapo ndio unateleza, unaanguka nyuma. Sasa wanataka huenda hilo jambo ulifaulu kwa kung'ang'ana, ama huenda hilo jambo usilifaulu. Itategemea na imani yako. Unapojikuta kwenye aina hii ya ndoto, amuka uingie kwenye maombi, uanze kupigana hizo vita, maana jua ya kwamba kuna jambo liko hatarini katika maisha yako. Unapojikuta unaukwea mlima ama unapambana mlima kwa kupanda mlima, sasa ujue ya kwamba kuna jambo linaendelea lisilo la kawaida. Kuna maadui wamesimama kinyume na maisha yako, wamesimama mahali na kinyume na ili maisha yako yasiendelee, maisha yako kila jambo liwe ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue ya kwamba wakati wote unapojikuta katika aina hiyo ya ndoto, yafaa uamke uombe, maana maisha yako yanaendelea kuwa magumu. Kuna mambo utayafanya hayataendelea, mambo ukiyafanya yatakuwa magumu zaidi, utaona kwamba hautakuwa sawa. Bwana asifiwe. Hiyo ni ndoto nambari ya tatu. Nambari ya nne, ndoto za ngono. Wakati wowote ukiota uko kwenye ngono, unafanya ngono na watu wasiotambulika, watu wasioeleweka, huenda ni watu waliokuwepo kwenye maisha yako, ulikuwa na mahusiano nao, lakini bado unakutana nao kwenye ndoto, unakutana nao kwenye, mnafanya ngono kwenye ndoto. Nataka nikwambie kwamba hiyo ni hatari. Ndoa yako inawindwa, mume wako anawindwa, mke wako anawindwa. Bwana asifiwe. Ama wote unafanya ngono na tendo la ndoa na watu wasiotambulika, huenda hata ni wanyama, huenda ni unafanya ngono na watoto ama wazee. Jua ya kwamba hao sio wazee, ila wamefaa mapepo anayetuma yametumia sura hizo, wametumia mili hiyo ili wasitambulike wao ni kina nani. Sasa ujue ya kwamba ndoa yako itakuwa inawindwa. Kuna mapepo yanatuma katika ndoa yako, na sio mapepo tu, ila ni mapepo ya usherati, mapepo ya umalaya yanatuma katika maisha yako ili usiwe na amani, ili usiwe na mwelekeo wowote. Nataka ujue ya kwamba hiyo si vitu ya kawaida. Unapochikuta wewe ni baba uko katika ndoa, wewe ni mama uko katika ndoa, lakini bado unafanya tendo la ndoa, unachikuta kwenye ndoto unafanya tendo la ndoa na watu wasioeleweka, watu wasioonekana ni kina nani, watu wasiotambulika, ama sura ambazo watu hata ukiwaona sio sura ya mumeo wala sio sura ya mkeo. Jua ya kwamba hapo kuna hatari. Maadui wanakuwinda, wanawinda maisha yako. Maadui wanafanya hawajafurahia na hiyo maisha unaishi, hawajafurahishwa na maisha unayoishi katika ndoa yako. Huenda mnakaa na amani katika ndoa yako, mnakaa na furaha katika ndoa yako, na uchikute katika ukutane na aina hiyo ya ndoto ama uchikute kwenye hiyo ndoto, jua ya kwamba ni hatari. Uamuke, uingie kwenye maombi, ukatae. Hayo ni mapepo ya usherati, hayo ni majini ambayo inasukuma kwako kwamba yakuje yatawale mume wako asikutawale, yakuje yawe nawe, mke wako asiwe nawe. Sasa nafasi hii nataka nikwambia kwamba unapojikuta katika aina hiyo ya ndoto, jua kwamba ni hatari, inahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya tano, unapoota mtu anakunyoa ama mtu ananyoa kichwa chako, wakati wote unapoota unanyolewa, nywele zako zinanyolewa, jua ya kwamba ni hatari katika maisha yako. Jua ya kwamba ni hatari kunyolewa kwenye ndoto, ni hatari kunyolewa nywele zako kwenye ndoto. Wakati wote unapoota kwamba unanyolewa ndoto za nywele zako, jua kwamba hiyo ni ishara ya hatari kwenye maisha yako. Kuna jambo linaondolewa kwenye maisha yako, kuna jambo muhimu linaondolewa kwenye maisha yako, kuna mambo yanaibiwa kwenye maisha yako. Na naposema mambo yanaibiwa, sio tu mambo ya kawaida, ni mambo ya kiroho. Nazungumzia mambo ya kiroho. Najua mambo ya kiroho, mali ya dhamani. Sasa unapoanza na mambo ya kiroho, utakuja kukuta kwamba utaingia sasa direct kwa mambo ya kidunia. Sasa nataka nikwambie kwamba wakati wote unapoota unanyolewa, hiyo sio mzuri, sio kawaida. Ingia kwenye maombi, pigana vita, ambia shetani, wewe nimekutambua, nimeona mipango yako mapema. Sasa nakukataa, mali yangu haitapotea, watoto wangu hawatapotea, ndoa yangu haitapotea, wala mume wangu hatapotea. Sitanyang'anywa mume wangu, sitanyang'anywa mke wangu, sitanyang'anywa biashara yangu, sitanyang'anywa wanangu, sitanyang'anywa mtu yeyote aliye karibu nami, maana nimekutambua mapema. Sasa mpendwa mtazamaji, nataka ujue ya kwamba siku ya leo unapojikuta katika ndoto kwamba unanyolewa, hiyo ni ishara ya hatari, na katika maisha yako hakutakuwa na amani, katika maisha yako hakutakuwa na utulivu, katika maisha yako kuna kitu kinaenda kupotea ambacho ni cha muhimu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Hiyo Ni ndoto ya tano. Naingia katika ndoto ya sita. Ndoto ya sita, wakati wote ukiota umepoteza stakabadhi au vyeti vyako vya shule. Wakati wote ukiota umepoteza stakabadhi au vyeti vyote vya shule, jua kwamba ni hatari. Ni hatari kupoteza stakabadhi zako, ni hatari kupoteza ID, ni hatari kupoteza nini certificate, huenda ni ya form 4, huenda ni ya kidato cha ni ya darasa la 8, huenda ni ya chuo. Nataka nikwambia kwamba hiyo ni ishara ya hatari. Kupoteza cheti kwenye ndoto ama kupoteza stakabadhi zako kwenye ndoto sio jambo la kawaida. Ni maadui wanataka wakufanye uwe si kitu tena, wanataka uonekane wewe sio kitu, wanataka uonekane kwenye hali ambayo sio ya kusaidika. Maana unapopoteza cheti yako sio kana kwamba umepoteza vyeti vya kawaida, maana unaweza ondoka kwenye, unaweza amka kwenye ndoto na uende uangalie vyeti vyako utambue kwamba vipo havijapotea. Utakuta kwamba hiyo vyeti viko, lakini vyeti ambavyo umeibiwa ni vyeti vyako vya kiroho. Bwana asifiwe. Unajua kitu chochote lazima kiwe na kitu cha kiroho kinachokishikilia. Mfano, wewe ukiwa na tuseme unalo uko na kari lako, jua ya kwamba hilo kari lako uko nalo la kawaida, lakini kuna kari la kiroho. Na kuna hata iwe nini, iwe mali yote ulio nayo, chochote ulicho nacho, jua kwamba ili kitumike sawa, ili kiwe sawa na kiwe kikamilifu, lazima kukuwe na kiroho kile kopi yake ya kiroho ambayo imeishikilia. Sasa unapopoteza vyeti vyako kwenye ndoto, jua ya kwamba umepoteza vyeti vyako vya kiroho, na kumaanisha kwamba vyeti vyako ambavyo vimesalia hivi vya kawaida havina mfuto. Wakati utakapoingia kwenye afisi yoyote kuomba kazi, utaona kwamba unakataliwa, utaona kwamba wanasema kwamba wewe haukubaliki, na unaona wanachukua walio chini yako. Sasa nataka nikuambie kwamba vyeti vyako ili liwe na mvuto, wakati wote unapoingia kwenye ndoto, unapojikuta kwenye ndoto umeota umeibiwa vyeti vyako, ingia kwenye maombi mara moja, uanze kuvunja yale madhabahu, vunja yale maagano ambayo yanasukuma kwako, uvunje zile nguvu za giza ambazo zinakuja ili siipe vyeti vyako vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana vyeti vyako vikiibiwa hakuna wakati utapata kazi, maana utakuwa ukitafuta kazi ikishindikana. Nataka ujue kuanzia leo hii kwamba vikipotea, ingia kwenye maombi, ambie Mwenyezi Mungu avirejeshe, maana vikipotea hautakuwa na amani, hautakuwa na utulivu wote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naposonga ndoto nambari ya saba. Ndoto ya saba, unapoota umevaa nguo chafu zilizoraruka raruka, pia ni hatari. Wakati wote unapoota umevaa nguo ambazo ni chafu, nguo ambazo zimeraruka raruka, mararuraru, nguo ambazo ni chafu kabisa zinanuka, jua ya kwamba maisha yako yako kwenye hatari. Kuna maadui ama kuna watu mahali wanakuandalia uingie kwenye maisha yasiyo ya kawaida, maisha ya umaskini, uondoke katika maisha uliyo naye. Utajikuta ya kwamba usipopikana na hiyo ndoto, usipopikana na hiyo ndoto, maroho ambazo zilizokuma zile za umaskini, utakuta kwamba maisha yako utaanza kupoteza vitu, utaanza kuwapoteza vitu pasipo kueleweka, utaanza kurudi nyuma, utaanza kuona maisha yako yanaanza kurudi nyuma. Jua ya kwamba hiyo ni ishara uletewa kwamba unarudishwa nyuma, umeletewa umaskini. Sasa nataka nikwambie siku ya leo kwamba wakati wote unapojikuta katika hiyo aina hiyo ya ndoto, uamke na uingie kwenye vita, uanze kupikana hizo vita, maana usipopikana jambo litatendeka ambalo litakushitua kwenye maisha yako, litakushangaza kwenye maisha yako. Sasa mpendwa, ujue ya kwamba wakati wote unatembea ukiota umevaa manguo zilizo chafu, zilizoraruka raruka, ni hatari kwenye maisha yako, maana ustahili kuwa katika maisha hayo, maana wanataka kubadilisha maisha. Unajua maisha yanaanzia roho, yanaanzianga kiroho. Sasa maisha yako ya kiroho huenda kama imechafuka hivyo, jua kwamba sasa ya kimwili yataanza kuchafuka polepole, yataanza kuchafuka polepole. Sasa lazima uanze kupikana ili maisha yako yawe sawasawa, yawe safi na yakubalike, yakamilike, ili usije ukakataliwa na watu. Maana ukiwa mchafu, ukiwa umevaa nguo chafu chafu zinazonukia, zinazonuka, utakuta kwamba unakataliwa na watu, unakataliwa. Sasa maadui wanataka ukataliwe. Bwana asifiwe. Ndoto ya nane, unapoota unatembea kwenye uchafu wowote, unapoota unatembea kwenye uchafu wowote, huenda kwenye choo, huenda kuna uchafu wote, huenda hata unaota unatembea kwenye choo na hauna viatu, miguu wazi, miguu unatembea tu pale, unakanyaka tu kwenye vinyesi, Unatembea kwenye vinyesi, unaota aina hii ya ndoto, jua ya kwamba ni hatari, maana maadui wanajaribu kukuweka katika hali ngumu, wanajaribu kukuweka katika hali ya uchafu, hali isiyoeleweka, hali ambayo ni ya mateso, hautakuwa na amani. Maana wakati wote unapojikuta unatembea pale, utakuta kwamba hauna amani yote, hauna furaha yoyote, maisha yako yanachafuka, heshima yako inachafuka. Hapa wanajaribu kuharibu heshima ya maisha yako, wanajaribu kuharibu heshima ya ndoa yako, heshima ya wanao, heshima ya huduma yako. Pendwa mtazamaji, nataka ujue ya kwamba siku ya leo, ujue ya kwamba wakati wote unapojikuta kwenye aina hiyo ya ndoto, pia ni hatari kwenye maisha yako. Lazima uamke na uingie kwenye maombi, uanze vita kupigana na aina hiyo ya ndoto ili maisha yako yakapate kuendelea. Usipofanya hivyo, utakuta kwamba jambo hili litakuja kuadhiri, jambo hili litakuja kuumiza, jambo hili litakuja kupoteza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ndoto namba 8. Nataka tusonge ndoto namba 9 ambayo pia ni hatari kwenye maisha yako. Ndoto namba 9, unapoota umejenga nyumba au umeongeza nyumba yako au rafiki yako au wote rafiki yako amejenga nyumba au ameongeza nyumba. Bwana asifiwe. Hiyo pia sio jambo nzuri. Wakati wote unapochikuta kwenye ndoto uone kwamba nyumba yako imeongezewa, nyumba yako imejengwa ama umejenga nyumba nyingine mpya, jua kwamba ni hatari. Hapo sio jambo nzuri, hilo ni jambo hatari na ni hatari na ni hatari. Sasa wapendwa watazamaji, nataka unisikize na usikize tena vizuri. Wakati wote unapomuona yeyote, huenda ni mmoja wa familia yenu, huenda ni rafiki yako, huenda ni wewe mwenyewe ambaye ameongeza katika ndoto, imekuwa kwamba amejenga nyumba mpya, ameongeza nyumba yake. Sasa nataka ujue kwamba hiyo ni jambo la hatari, maana ni ishara kwamba, mashiria kwamba kuna mtu anaenda kupoteza maisha. Nyumba mpya inaashiria kwamba unahamishwa kutoka kwa nyumba hii ya kawaida unayekaa, unaingia kwa nyumba mpya ambayo ni kaburi. Bwana asifiwe. Unapochikuta kwenye aina ya ndoto, jua kwamba nyumba hii ambayo imejengwa mpya, iwe ya matofali, iwe ya udongo, iwe ya matope, iwe ya mapati, iwe aina gani, bora tu wote umeijenga nyumba mpya, ama rafiki yako ameijenga nyumba mpya, jua ya kwamba hiyo ni ishara kwamba maadui wanataka wakuhamishe. Maadui wanataka wakuhamishe, wakuondoe kwenye nyumba ambayo huwa unakaa ya kawaida, nyumba ya uzima. Wanataka wakuondoe katika nyumba hiyo ya uzima, wakuweke katika nyumba mpya ambayo ni kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wote unapojikuta kwenye aina hii ya ndoto, ujue kwamba maisha yako yako hatarini, maisha yako yanawindwa. Maadui mahali, kuna mtu mahali anakimbia ili akuangamize, kuna mtu mahali anakukimbilia ili upoteze maisha, kuna mtu mahali anakupangia yasiyostahili. Sasa ili ushinde katika hilo, ni njia moja tu ambayo ni ya Yesu Kristo. Unapojikuta katika aina hii ya ndoto, ingia kwenye makoti, mwite Mwenyezi Mungu, maana katika Wafilipi 4 mstari wa 4 kuendelea kwenda mpaka mstari wa 7 naona kwamba furahini kwa kila jambo. Na ukiingia katika mstari wa 6 nasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba na haja zenu zijulikane kwa Mwenyezi Mungu, naye atasitimiza. Sasa nataka ujue kwamba hiyo ni jambo ambalo linapokuja kwako, msaada pekee ni Mungu. Unapochikuta katika aina ya ndoto, jua ya kwamba kama ni wewe ambaye ulikuwa umeongeza nyumba, jua ya kwamba wanataka wakuue wewe, wanataka usikwe wewe, wanataka wakuhamishe uondoke katika nyumba yako ya kawaida uingie katika nyumba mpya ambayo ni kaburi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wote unapojikuta katika aina hii ya ndoto, ujue kwamba maisha yako yako hatarini. Kama ni ndugu yako, ujue kwamba maisha ya ndugu yako hatarini. Kama ni dada yako ama ni rafiki yako, ujue kwamba maisha yao yako hatarini. Bwana asifiwe. Kuna mawindo yanaendelea. Kuna huenda maadui mahali wanafanya mawindo. Kuna huenda nguvu za giza zimeinuka mahali kwa ajili ya kufanya mawindo. Wanawatakia vifo, wanawatakia kukufa na kadhalika. Bwana asifiwe. Hiyo ni ndoto namba 9. Ndoto ya 10. Wakati wowote unapoota unapigana na maadui na wakushinde. Bwana asifiwe. Wakati wowote katika ndoto wowote unapigana na maadui, unapigana na watu, mtu yeyote, unapigana, huenda ni wanyama, unapigana na wanyama, huenda ni manyoka, unapigana nao, huenda wadudu wowote ama wanyama wowote ama ndege wowote katika vita, ama kuna wakati mwingine Unapikana na vitu visiyoeleweka, mara inabadilika kuwa mtu, mara inabadilika kuwa mbwa, mara inabadilika kuwa ng'ombe, mara inabadilika kuwa nyoka, inabadilika badilika. Jua ya kwamba ni ishara kwamba kuna vita kwenye maisha yako, kuna mawe na mishale inatumwa kwako. Sasa nataka ujue kwamba vile vinavyobadilika badilika, hiyo sio watu, ila ni majini yanatumwa kwako ya kuangamize, ya kutandika na ya kunyorosha sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapojikuta katika aina hii ya ndoto kwamba unapikana kwenye vita, kwenye ndoto unapikana na watu usiowajua ama ni wengine unawajua lakini unapikana nao. Usiseme kwamba huyu ni fulani sijui namjua. Pikana hadi ushinde. Na unapojikuta katika aina hiyo ya ndoto, ndugu yangu ama rafiki yangu, mtazamaji wangu, unapojikuta katika ndoto hiyo, ujue kwamba maisha yako ya hatarini, maisha yako yanawindwa, maisha yako yamelengwa na maadui, maisha yako yanawindwa na maadui, wanataka wakunyoroshe, wanataka wakuangamize. Bwana asifiwe. Maana hao wanaowatuma hao utakuta kwamba ni watu wa kutisha, ni watu wasioeleweka. Sasa hayo ni mapepo, hiyo ni kundi la jeshi lao, yafaa uangamize, unyoroshe mpaka wajue kwamba wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Wakati wote unapojikuta katika aina ya ndoto, ingia kwenye maombi moja kwa moja ili Mwenyezi Mungu apate kuhusika katika vita hiyo na upate ushindi kutoka kwake. Bwana asifiwe. Nambari ndoto ya 11. Unapoota unatega ama unatafuta kuni ama unapasua kuni. Bwana asifiwe. Wakati wote unaota unapasua kuni ama unatafuta kuni kwa nia ya sherehe ama kwa nia yoyote, bora tu uchikute unatafuta kuni ama unapasua kuni, jua ya kwamba maisha yako hatarini, maisha yako yako hatarini, maana hiyo ni vita. Pasuaji wa kuni ni vita. Bwana asifiwe. Jua ya kwamba ndoto hiyo unapoipokea, uingie kwenye maombi ili uanze kupigana vita, uite uwepo wa Mwenyezi Mungu ukapate kwa upande wako. Ndoto ya 12. Unapoota umerudi ama umerudishwa shule katika masomo. Bwana asifiwe. Ama unaota umerudishwa shule unasoma. Bwana asifiwe. Wakati wote unapojikuta kwenye ndoto uko shuleni. Bwana asifiwe. Maana mfano wewe ni mtu mzima, ulimaliza shule kitambo, uliondoka, uliachana mambo ya shule, lakini kwa sasa unajikuta uko darasani, umekaa na marafiki zako wa zamani uliokuwa nao kwenye darasa. Huenda uko na walimu wako wa kitambo ambao walikuwa walimu wako wa primary, walimu wako wa secondary, wakati ulitoka huko kitambo. Jua ya kwamba maisha yako yanataka kurudishwa nyuma. Bwana asifiwe. Hapo ujue ya kwamba ni hali ya hatari. Wakati wowote unapojikuta umekaa darasani, umekaa shule, unafunzwa ama umekaa na wanafunzi wenzako ambao mlikuwa mnakaa nao, wanafunzi wako wa zamani, mmekaa nao kwenye darasa moja, mnafunzwa tena, jua ya kwamba sio kawaida, pale ni hatari kwenye maisha yako, maana huenda ukapoteza jambo la muhimu katika maisha yako, maana hapo maadui wamekulenga ili maisha yako yarudishwe nyuma. Bwana asifiwe. Wenda ulikuwa umesonga, umepiga hatua fulani kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika kidogo, adui anataka urudishwe nyuma. Bwana asifiwe. Urudi shuleni, yani urudi kwenye maandalizi. Bwana asifiwe. Wenda uling'ang'ana kwa miaka 5 ili ukanunua gari, na hilo gari uko nalo na urudi wote mfano umerudisha nyuma, jua ya kwamba ni hatari, maana huenda yani kitu chochote ambacho uling'ang'ana kukitafuta kwa muda mrefu sasa kimerudishwa nyuma, yafaa uanze kung'ang'ana upya. Kama mfano ni hilo gari ambayo uling'ang'ana kwa miaka 10 kulinunua, linaondolewa sasa, unapaki bila kitu. Sasa kumaanisha kwamba yafaa ujiandae tena miaka 10 ili upate gari jingine. Sasa nataka ujue ya kwamba unapoota uko shuleni, unapoota uko darasani, unapoota umekaa katika darasa na marafiki zako, jua ya kwamba hiyo ni ishara ya hatari kwenye maisha yako, maana maisha yako yanataka yarudishwe nyuma. Sasa unapoamuka na uingie kwenye maombi, Mungu atakusimamia na maisha yako haitarudi nyuma. Mungu atakupigania na maisha yako hayatarudi nyuma tena, hayatakuwa kwenye shule tena, hautachikuta kwenye masomo tena, maana masomo sio vema katika watu wazima. Unapoota hivyo sio vema. Bwana asifiwe. Hapo ni maisha yako yanataka yarudishwe nyuma, yarudishwe shuleni. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo ni ndoto ya 12. Ndoto ya 13. Iwapo wewe ni mjamzito au mkeo ni mjamzito, wakati wote labda mkeo ni mjamzito ama wewe mwenyewe, tuseme wewe ni mjamzito ama mkeo ni mjamzito, nazungumzia wanawake, ama labda wewe ni mwanaume na mkeo ni mjamzito.
Nataka usikize vizuri. Iwapo mkeo ako katika hiyo hali na uote kwamba amejifungua mtoto, uote kwamba mkeo amejifungua mtoto na huyo mtoto wala ambao wamembeba huyo mtoto ni watu wengine, sio mkeo mwenyewe ambaye amejifungua. Au huenda mfano mkeo ndiye amejifungua, imekuwa kwamba mkeo amejifungua kwenye ndoto, lakini wewe ndiye umembeba mtoto, sio mkeo mwenyewe. Jua kwamba ni hatari. Iwapo iwe ndoto, ndiposa iwe ndoto nzuri ambayo imekamilika, mkeo mwenyewe aliyejifungua mtoto, wacha ukote kwamba mwenyewe amembeba mtoto anamnyonyesha, lakini sio kwamba mtu mwingine amempepea, isiyo kwamba wewe ndio umempepea mkeo mtoto. Sasa hapo ni ishara kwamba huenda hiyo mimba inaweza kutoweka, huenda hiyo mimba inaweza haribika. Bwana Yesu asifiwe. Unapoota ndoto kama hiyo, uingie kwenye maombi, maana hapo si umenyang'anywa mtoto. Bwana asifiwe. Ni ishara kwamba huyo mtoto amenyang'anywa, umenyang'anywa, sio wako, hautakuwa naye, maana utashtukia mimba hiyo imeharibika, mimba hiyo haiko tena, mtoto yule hayuko tena. Sasa unapochikuta katika ndoto hiyo, ni moja kwa moja uingie kwenye maombi, uite Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, naomba mwanangu mwenyewe mimi nikampebe, ama mke mwenyewe, mke wangu mwenyewe akafanya nini, akampebe mwanangu, isiwe nguvu za giza, isiwe falme zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo pia ni hatari, ni ndoto ya hatari kabisa. Bwana asifiwe. Ndoto ya mwisho ambayo ni ya 14, ukiota unafukuzwa na watu wasiotambulika. Bwana asifiwe. Huenda ukaota unafukuzwa na watu wanaotisha, ukiona kwamba wanatisha, watu wanakushtua katika ndoto zako. Utaona kwamba huenda kuna mtu anakufukuza na panga, kuna mtu anakufukuza na shoka, kuna huyo mtu anakutisha, anafanya mwili wako unakuwa na uoga zaidi. Ujue kwamba maisha yako yako hatarini. Hao sio watu, bali ni majini yanasukuma kwako ili yakuangamize. Unaota kwamba unatembea njiani, mara kikafla tu mtu akakushtua, anakufukuza mbio, anakufukuza mbio, unapiga nduru, lakini hakuna msaada. Jua ya kwamba sio watu, sio wanadamu, hiyo ni nguvu za giza, ni majini yanayosukumwa kwako. Hapo ni hatari. Yafaa ukijikuta katika aina hiyo ya ndoto, uingie katika maombi moja kwa moja na uanze hizo vita. Iwapo hauna uwezo ama una nguvu za kiroho, ingia, itafuta usaidizi kutoka kwa baba yako wa kiroho, ndugu yako wa kiroho, dada yako wa kiroho, na ama wazazi wako wa kiroho, ama kanisani hamwezi kukosa wale marafiki wa kiroho. Tafuta usaidizi moja kwa moja, maana hiyo ni ishara kwamba umelengwa, maadui wamekulenga, na haya maadui wanatumia mishale yao ambapo ni majini au watu wanaokufukuza wakutisha. Hao utaona kwamba mtu anakufukuza mara ni anabadilika, aliyekuwa mtu anabadilika kuwa mnyama, anabadilika kuwa mbwa, anabadilika kuwa ndege, anabadilika kuwa mnyama yeyote yule. Jua kwamba ni hatari, anabadilika kuwa nyoka. Hiyo ni ishara ya hatari. Hasa wakati wote unapofukuzwa na kitu cha kutisha, kitu ambacho kinafanya maisha yako yanakuogopa, jua ya kwamba ni hatari na ni hatari zaidi. Yafaa usimame imara katika maombi, uite uwepo wa Mwenyezi Mungu ukapate kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, hizo ndizo aina 15 za hiyo ni aina, aha, sorry. Kumbe kuna ya mwisho ambayo ni ya 15. Bwana asifiwe. Ndoto aina ya 15. Ukiota umepoteza mali yako au fedha yako, hapo pia ni hatari. Wakati wote unaota umepoteza fedha, umepoteza mali, umepoteza gari, ama umepoteza mali yoyote inayohusikana na wewe, jua kwamba pia ni hatari kupoteza mali yako. Maana nilianza nikisema kwamba unapopoteza kitu chochote, kama mfano umepoteza gari katika ndoto, hiyo gari haujapoteza gari lako lenyewe, ila umepoteza gari lako la kiroho. Bwana asifiwe. Na hiyo gari la kiroho likipotea, jua ya kwamba ulinzi katika gari lako la kawaida haupo. Ukipoteza fedha zako, Bwana asifiwe. Mfano umeota umepoteza fedha zako katika ndoto, umejikuta kwamba umepoteza fedha zako, jua kwamba fedha zako za kiroho zimeibiwa. Sasa ulinzi katika fedha zako za kawaida hautakuwepo. Hapo ndipo utakuta kwamba wakati unapopokea mshahara wako utakuta pesa zinaisha, haujui imefanya nini, haujui imetumika vipi, lakini imeisha. Utakuta kwamba ukifanya kazi pesa zako zikiingia, hauoni imetenda nini, hauoni kazi gani ambayo imeitenda, lakini imeisha. Sasa hapo nataka ujue kwamba pesa zako za kiroho ziliibiwa kwenye ndoto wakati ulionyesha kwenye ndoto. Ndoto huwa inaashiria jambo ambalo linakuja ama jambo lililopita.
Bwana asifiwe. Sasa wakati wowote unapoota kwamba umepoteza mali yako, umepoteza pesa zako, umepoteza nini, ama nyumba yako imeteketea, ama biashara yako ulikuwa nayo na imeteketea, ama nini lolote imetendea, jua ya kwamba wakikuonyesha kwamba imepotea, kama ni biashara, kama ni fedha, kama ni gari, kama ni mali, jua ya kwamba kama ni pesa, jua ya kwamba pesa zako za kiroho zimeibiwa. Na zinapoibiwa, jua kwamba pesa zako za kawaida, mshahara wako hauna ulinzi. Sasa utakuta kwamba ukipokea mshahara wako utapoteanga tu hivyo, haujui ilitumika vipi, haujui ulitumia kwa njia ipi, lakini iliisha. Sasa leo ujue ya kwamba hiyo ni hatari. Bwana asifiwe. Na unapojikuta katika aina hii ya ndoto, basi ni wewe mwenyewe kuchukua jukumu ili uingie kwenye maombi. Bwana asifiwe. Na jinsi nimenena, hizo ni ndoto za siku, ni mafunzo ya siku ya leo ambayo nilikuwa nimeandaa kuhusu ndoto 15 hatari kwenye maisha yetu. Ukiota tu na ama ukihusikana tu na hizo aina 15 za ndoto ambazo nimekuambia na ukose kufanya maombi, kuna jambo mbaya litaendelea kwenye maisha yako. Lazima tu ukihusika katika ndoto hii, na kuomba ndugu yangu, usije ukasema kwamba hukuambiwa. Mimi niko hapa kukuelimisha, kukuambia lile ambalo nina uhakika nalo. Ujue kwamba hapa ni hatari, hapa ni hatari, maisha yako yako hatarini, maisha yako yanawindwa. Jua kwamba hizi ndoto 15 ni ndoto mbaya, ni ndoto hatari kwenye maisha yako. Sasa unapojikuta katika aina hiyo, jua ya kwamba ni kubaya. Tafuta usaidizi mara kwa mara, moja kwa moja, utafuta mhubiri wako, tafuta muombezi, tafuta yule mchungaji wako ambaye anakulisha chakula cha kiroho, mwelezee yaliyotokea, akusaidie katika vita hivyo. Na la sivyo wewe mwenyewe upiga magoti, uite uwepo wa Mwenyezi Mungu ukaweza kupigania, maana Mungu unapomuita kwa imani, naye atasimama kwa ajili ya kupigania. Bwana asifiwe. Sasa huu ndio mwisho wa mafunzo yetu ya siku ya leo ambao umekuwa unazungumzia ndoto aina 15 ya ndoto ambazo ni hatari kwenye maisha yetu. Sasa wakati wote unapojikuta kwa haya, wewe moja kwa moja ingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi tulivyoanza na maombi, tutamaliza na maombi. Tuamini. Baba wetu mtakatifu, ni kwa damu Yesu ninakutukuza, ninakuinua. Ni asante kwa ajili ya mafunzo haya ambayo uliandaa kwa ajili ya watazamaji wote ambao wamefuatilia. Wacha Bwana ukainuliwe, ukaabudiwe na ukapewe sifa zote chini ya jua, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni asante kwa uzima ambao umewapa watazamaji hawa, ni asante kwa amani ambayo umewapa watazamaji hawa, ni asante kwa nguvu ambazo umeweza kuwapa Bwana. Wacha ukainuliwe, ukaabudiwe na ukapewe sifa zote chini ya jua, maana wewe ndiye pekee Mungu mwenye uwezo na mamlaka, wewe ndiye pekee Mungu mwenye nguvu zote. Wacha ukainuliwe, ukaabudiwe ni wakati wote Bwana unapojikuta katika aina hii ya ndoto Bwana, wacha ukawafanye kuwa washindi pale wasije wakawa kushindwa. Nguvu za giza mbele yao ukapate kuondoa kila mawindo zote na falme za kuzimu zinazoinuka kwa ajili ya kutesa maisha yao, kwa ajili ya kuwapitisha katika hali ngumu. Bwana, nasinyamazisha zote zielekee kuzimu katika jina la Yesu. Ni asante kwa kuwa unastahili, na ni kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi naomba na kuamini. Amen. Mwenyezi Mungu amlinde, ampiganie na muwe na wakati mwema. Majina yangu najulikana kama mtumishi wa Mungu Mchungaji STEPHEN SITUMA. Nimeokoka, Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Mbarikiwe na mlindwe na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Amina.